Ni afueni kwa Wakenya kuhusu usajili wa laini zao za simu.
Hii ni baada ya mamlaka ya CA kusema kwamba sio lazima kwa wale ambao tayari laini zao zimesajiliwa.
Awali mamlaka hiyo ilikuwa imeagiza kuwa itazima laini ambazo hazitasajiliwa kufikia Aprili 15.
Safi Godana na maelezo zaidi.
Kwa muda wa siku chache sasa, Wakenya wamekuwa wakimiminika katika afisi za kampuni ya simu Safaricom kusajili laini zao za simu, wengi wakihofia kuzimwa kwa laini hizo iwapo hawatakuwa wameziandikisha kufikia tarehe 15 mwezi huu. Yote hayo ni kufuatia maagizo ya mamlaka ya mawasiliano CA. Ila leo CA imebadilisha nia na sasa sio lazima kwa Wakenya kufanya hivyo ikiwa tayari laini zao za simu zimesajiliwa.
First of all, the photo is not a legal requirement, but we have always thought that it's better to continue to keep our customers much safer. And what we are looking at is basically, if possible, completely eliminating the menace of M-Pesa fraud.
Mamlaka hiyo inadai kwamba ilifanya uchunguzi katika kaunti 20 mnamo Machi mwaka jana baada ya laini za simu ambazo zilipotea kupatikana kwenye magunia, swala ambalo liliwalazimisha kutafuta taarifa zaidi kuhusu laini zote zilizo mikononi mwa Wakenya.
It was an extensive exercise covering 20 counties, and it actually verified some of the concerns and the vulnerabilities that have been spelled out in the discussions that have happened before.
Kwa sasa kinachohitajika katika shughuli zima ni kitambulisho cha mteja, majina yake kamili na anwani ili kukamilisha usajili wa nambari ya simu.
So once you get that message indicating the number registered under your ID, that should suffice in this case. However, you'll find cases whereby other numbers pop up on your ID and you do not know those numbers. You must take initiative to go to your service provider to have those numbers deactivated if they do not belong to you. And that also becomes an issue of investigation.
Mkurugenzi mkuu wa CA Ezra Chiloba amewakosoa watoa huduma kwa kutotoa taarifa kwa Wakenya kwa wakati mwafaka.
We apologize in terms of the communication. I think there was a bit of inadequate planning around the same, and that's why this conference was important, to set the record straight and perhaps take initiative that is going to regularize that or rectify that particular approach.
Kwa wale ambao kadi zao za simu bado hazijasajiliwa au wale wanaoendelea kununua kadi mpya, shughuli hiyo ya usajili inaendelea hadi tarehe 15 Aprili mwaka huu. Safi Godana Mamu, Runinga ya Citizen.